Mtazamaji, wanawake wa vijijini wanashiriki katika mikusanyiko ya hali ya hewa vijijini kwenye kongamano la wanawake la kujadili masuala muhimu kuhusu mabadiliko ya hali ya anga ambayo viongozi wanapaswa kuyapa kipaumbele kabla ya kilele cha mkutano wa hali ya hewa ambayo ni wiki ijayo. Imebainika kwamba uwekezaji mkubwa katika mabadiliko ya hali ya anga haujawafikia wanawake wa vijijini ambao wako katika mstari wa mbele dhidi ya migogoro ama mgogoro huu. Katika bunge la mashinani lililofanyika katika eneo la Tangulbei, eneo bunge la Tiaty, kaunti ya Baringo, wanawake hao walisema kwamba athari za mabadiliko ya hali ya anga zimewaathiri pakubwa na hasa ukame ambao unashuhudiwa katika eneo hilo ambao umechangia sio tu kwa uhaba wa chakula bali pia kwa ukosefu wa usalama.
So unapata sisi ndio tunategemewa kwa jamii, na wao climate change imeaffect kazi zetu ambao huwa tunafanya ili tuweze kujikimu.
Tungeomba Mr. President utupee pesa tufunge hii maji inaenda mpaka lake na haitumiki, ifungwe hata kutoka upper zone, middle zone na lower zone, watu wafanye agriculture ndio tuweze kujikimu kupata hata na chakula.
Tungeweza kuomba rais kwamba unapochea hiyo kiti ya hiyo mkutano ya wiki ujao utukumbuke kwa maneno ya maji ili tupate kufanya agroecology. Tumefunzwa maneno ya kupanda mboga, kupanda miti, lakini hatuna maji, hatuna mbegu, na pia mahali kwa access hizo mbegu ni mbali kwa sisi.
Tungeomba serikali sana apate kusaidia hata watu wakumbuke sisi kama Tiaty walemavu sana, yaani kutusaidia hata kutuma grant, pesa ya kujisaidia, yani kujimudu katika maisha, yani kujilisha naye, kujifanyia biashara kadogo, ndo usiwe msiko kwa jamii, msiko kwa familia.
Na wakulima wa mahindi wameshauriwa kutouza mazao yao.